Liliapishwa jana Jumatano na kuahidi kuleta mabadiliko na uongozi bora ili kuhakikisha taasisi hiyo ya masomo ya juu inanawiri hata zaidi. Baraza hilo linaloongozwa na wasomi akiwemo Profesa Noah Midamba ambaye ni mwenyekiti. Taarifa hiyo tunaipata naye Chichi Josephine.
Mwezi mmoja baada ya waziri wa elimu Julius Ogamba kuahidi kufanya mabadiliko makubwa katika uongozi wa chuo kikuu cha Moi, baraza jipya la uongozi wa chuo hicho kikuu lilikula kiapo leo.
Dr. Mercy Nyambura Kanyara, having been appointed as a member of the Moi University Council, do swear and I will that.
Likiongozwa na wasomi Profesa Noah Midamba ambaye ni mwenyekiti, Profesa Ronald Wasike, Daktari Mercy Kanyara, Daktari Edward Sambili na Anne Waceke waliapa na kuahidi kuanzisha mfululizo wa marekebisho ili kuhakikisha taasisi hiyo inarudisha utukufu wake wa hapo awali.
Want to refocus ourselves as a center of excellence in academia, in innovation, and we have a strategy plan, 2023, 2024, 2028, 2027, 2028, that will closely work through.
We've tried together with the leadership, both in the government, assisted by the CS and the president, to give back the life to Moi University.
Wafanyakazi wa chuo hicho wameliomba baraza hilo kutekeleza makubaliano ya CBA waliotia saini mwaka jana na kutoa uongozi mwema ili kuhakikisha ubora wa chuo hicho.
When we are discussing about salary in the second biggest university in Kenya, I think something really, really went wrong, and we must apologize.
Chuo Kikuu cha Moi kiliorodheshwa kuwa cha pili bora nchini baada ya Chuo Kikuu cha Nairobi, ila baadhi ya masuala yanayohusiana na usimamizi mbaya yamedidimiza umaarufu wake. Chichi Josephine, TV47.
Na wakazi wa